Rafiki yangu, karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho wenda ulifichwa, wenda hujawahi kujua, wenda mpaka leo kinakusumbua. Watu wengi hapa duniani hatujui kwamba mapenzi ni kamari. Leo nataka nikupe siri kwamba mapenzi ni kamari kama wanavyocheza kamari watu wengine. Nikiwa na maana gani? Tofautisha kati ya mapenzi, tofautisha kati ya upendo. Mapenzi ni kitu ambacho leo kipo, ndani ya dakika kadhaa kinaweza kipotee. Leo nakupenda, baadaye mapenzi yanaweza yaishe juu yako. Mapenzi huwa ni ishara ya kuwa na mhemko na mvuto wa kuwa nahitaji kitu kutoka kwako ambacho kitanifurahisha mimi hata kama wewe usipofurahi, kitanipendezesha mimi hata kama wewe usipopendezwa. Ndipo mapenzi yanapoanzia. Kwa hiyo kumbe ndani ya mapenzi, ili upate matokeo, lazima uwepo upendo kati ya pande mbili ambazo ziko tayari kuvumiliana, ziko tayari kushirikiana, ziko tayari kuaminiana, ziko tayari kuvumiliana hata kwenye kipindi kigumu. Watu wengi wanaotanguliza mapenzi kwenye kila kitu wanachokifanya, wale watu wamekuwa ni watu ambao wamefilisika, wamepoteza mwelekeo, mahusiano yamevunjika na mambo yote yameharibika. Nikiwa na maana gani? Hebu angalia, Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Mapenzi yanaleta uzembe. Mapenzi yanaharibu future. Mapenzi yanaharibu focus. Mapenzi yanaficha hekima na akili na yanaleta hisia na mihemko kwenye maisha. Watu wengi ambao mpaka leo wameumia, watu wengi mpaka leo wamekosa mwelekeo, watu wengi ambao mpaka leo wanateseka kwa sababu ya mapenzi, ni wale watu ambao waliona mapenzi ni sehemu halisi ya maisha katika kila kitu wanachokifanya, na yale mapenzi wakayapa kipaumbele namba moja kwenye maisha. Leo nataka anza kutengeneza moyo wa upendo, anza kuondoa moyo wa mapenzi. Mapenzi ni kitu cha muda, mapenzi ni msisimko, mapenzi ni mhemko, mapenzi ni ile hisia juu ya mtu fulani kwa sababu unataka kitu fulani. Unaweza ulete mapenzi juu ya mtu kwa sababu unataka akusaidie, labda akupe kodi, labda akupe kitu fulani. Lakini upendo ni ile hali ya kuwa na uhitaji juu ya mtu bila kuwa na uhitaji. Kuhitaji kuwa na mtu bila kuhitaji kitu fulani kutoka kwake. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanadamu wengi hapa duniani wana mapenzi ya vitu ila hawana upendo wa vitu. Ndio maana unapokuwa na mtu, mnapokuwa na furaha, unakuwa na amani, mnacheka, mnafurahi, mnaongea, mnasaidiana. Lakini mambo yanapobadilika, sura ikabadilika, muonekano ukabadilika, au hali ikabadilika, yule mtu anabadilika, na unakuta sasa anafungia kila kitu kilichokuwa kinahusu juu ya yule mtu. Sasa unajiuliza, what is this? Was this love? What was this? Leo nataka nikwambie, chochote kile unachokifanya out of love, yani nje ya mapenzi, ina maana unaenda kupoteza. Chochote utakachokitoa kwa sababu umempenda mtu, ndugu yangu, hicho unaenda kupoteza. Unapofanya vitu kwa watu, kwa mtu au kwa jambo fulani kwa sababu ya mapenzi, ndugu yangu, matokeo yake ni kilio na kusaga meno. Fanya vitu kwa sababu ya upendo, kwamba nampa kitu ni kwa sababu ya upendo, hata nisipopata ndoa na mtu, au nisipoendelea kuwa na huyu mtu, au asipofanya jambo fulani huyu mtu, basi sitoumia, sitoteseka, sitohangaika, sitosumbuka. Ni mara ngapi umefanya kitu kwa mpenzi wako unasema, oh my God, hata akinichiti sina wasiwasi, hata siponilipa sina wasiwasi. Kwa hiyo tukianza kubadilisha motive, moyo wetu, kile tunachokiwaza, tunapokuwa tunaweka watu karibu, ndipo hatutoumia. Lakini tukiwa tunatanguliza mapenzi, nipe nikupe, na kutoa hivi nipate faida fulani, basi ndugu yangu, maumivu ya mapenzi hayatoisha mpaka dunia hii inaondoka. Leo ukianza kubadilisha kufanya vitu nje ya upendo, ila sio nje ya mapenzi, basi hautoteseka, kwa sababu hata ukikosa kile kitu unachokihitaji Hautaumia. Watu wengi wanaojinyonga, watu wengi wanaokata tamaa, watu wengi maisha yao ambayo hayaeleweki ni kwa sababu walitanguliza mapenzi kuliko upendo. Leo unachagua nini kati ya upendo au mapenzi? Kwa sababu ukifanya kitu kwa sababu ya mapenzi, matokeo yake ni maumivu, kulia na kusaga meno. Lakini unapofanya kitu kwa sababu ya upendo, ina maana hata ukikosa kile unachokihitaji, bado utakuwa mwenye furaha, amani na mafanikio ndani ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Thank you for watching.